Okay, Jumanne naambia tu yani wale wenye Mungu alipea roho ya huruma, yani wanihurumie tu na waniombee kwa Mungu, kwa maana tangu tu Yesu aende ndani maisha imekuwa magumu. Yeye mwenyewe akiwa kwa hii boma anashughulikia watoto wake venye wanakula, venye wanakunywa. Sasa hii mimi sinako mahali popote penye natoa kitu hata cha kusaidia watoto. Mimi ni maskini wa Mungu kwa hii dunia. Baba Mungu ndiye anayenichua maisha yangu ya kila siku. Kwa maana Mheshimiwa Chikati alikuja kwa hii boma ya Yesu, akaona hali venye iko, na yeye kama mtu mzima akaelewa jambo. Hata akanichukulia msichana wangu na pia Noka anampeleka shule kule Kisiwa. Na niko na kijana mwingine kule Kiambu. Hasa jana ananipigia simu ati mama, wamenifukuza kwa nyumba, landlord anataka rent na baba yake hayuko. Sasa mimi nitafanyaje? Hata saa hii sielewi venye mtoto wangu ako kule Kiambu, kwa maana baba yake analipa 7,000 anamlipia rent, na yeye mwenyewe huwa anapangaisha tu ili mtoto asome. Na wengine wanapelekanga vitina kwa serikali, wanasema watoto wa Yesu hawasomi. Sasa Yesu venye ako huko ndani, nauliza serikali ya Kenya, mtakuwa mnachangia watoto wa Yesu wasisome ama mnataka watoto wa Yesu wasome? Na mimi peke yangu kama mama nitafanyaje? Na sina mtu wa kunisaidia mimi. Naomba tu serikali mnisaidie ili angalau watoto wa Yesu pia yani wajulikaneko. Tena natuma rambirambi zangu kwa Rais Samoei Ruto, mahali ulipo unikumbuke na ukumbuke watoto wa Yesu. Niko na mtoto wangu mwenye ako kule Bilibili Secondary. Nikafika hapa napata mtoto ako kwa boma. Namuuliza nini, ananiambia mama, wamenifukuza school fees. Sasa hiyo kitu yani imenifanya mimi sina amani. Jili huyo wa form 1 nataka nimlipie. Aya, kuna mwingine hapa mtoko kabisa ako PP2. Yeye pia naye hata niko na barua hapo ndani yenye waliniletea Ijumaa, inatakana pesa. Jumatatu kama hakuna pesa mtoto asiende shule. Hasa serikali mimi na yani mtanisaidia aje katika hiyo nafasi ili watoto wangu pia wapate elimu. Sababu sasa niko tuna watoto kwa boma hapo hivyo. Kupata hata cha watoto kukula imekuwa ni ngumu. Mimi tu kama mama hivi na baba yao yeye mwenyewe ndio huwa anashughulika hapo na pale, yeye mwenyewe anajua. Hata wanaume wa hii dunia mnajua venye huwa mnalinda maboma zenu. Mungu aliwaleta hapa akatupea sisi wamama, ni sisi ni wasaidizi. Lakini hii ndio msaada wetu. Sasa kama umeshika Yesu akakule ndani gerezani, mimi nyumbani na watoto nahurumisha, sina mbele wala nyuma. Sasa sijui nitafanya aje.